Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori hapa, msimulizi wako. Kwa jina langu halisi wananiita Omari Hasani Mjenga Majumba. Simulizi yetu inasema mauaji saba katika jumba la rais mji wa Jiva. Tuliishia pale Esther amempiga kofi yule komando na sijui kitu gani ambacho kilichoongeleka. Kwa hiyo ndio tunaendeleza na mwendelezo wetu pale tulipoishia. Esther aliongea kwa nguvu sana na kumwambia yule komando, kumwambia kwamba we ni bodyguard, muda mrefu umefanya kazi na mimi na umenilinda na unanijua tabia yangu na unanijua jinsi nilivyo. Kwa nini wewe unashindwa kufahamu hata tabia ya mtu mwingine? Wewe una macho matatu lakini huoni. Kwa nini? Wewe ni mwanaume, inahitaji ujikaze sana na ufahamu kitu gani ambacho kinachotokea. Kipindi hicho chote mzee Bilali alikuwa anahadisiwa na yule komando kwa tukio ambalo lilomtokea mpaka yeye amekuja kuwa mnyama kiasi hicho na kuwa katika jumba lile la ajabu ambalo lilikuwa limetapakaa damu tupu. Bado tunaendelea kukisoma kitabu chetu na huu ni ukurasa wa 10 sasa. Yule komando akamwambia, kwani ni kitu gani ambacho ulichokiona wewe paka unaniambia mimi kwamba nisiwe kama macho matatu, kwamba nashindwa kuona hata mwenendo wa tabia? Esther alizidi kumwambia, unitizami mimi, unipendi mimi, angalia, hebu amka kwanza huko usingizini ulipolala, amka. Kumbe Esther yeye anaongea kama masiala, lakini kumbe ndio alikuwa anampa signal afahamu kwamba yule mwanamke anaishi naye kwamba sio yule mke wake wa mwanzo, na mke wake wa mwanzo ndio yule aliyouliwa na rais katika lile jumba la chini. Kipindi hicho Esther anamwambia hivyo, kumbe rais alikuwa tayari kasharudi muda mrefu na alikuwa yuko ukumbini. Yule komando na akamwambia, kama kuna sehemu nimekukosea basi naomba unisamee sana Esther, naomba nirudi chini ili nimsubirie rais tuzungumze kidogo. Kipindi anarudi akashangaa anaitwa Tino, hebu njoo hapa. Neno hilo alizungumza rais, alimuita tena Tino, njoo tena hapa. Kumbe huyu komando jina lake halisi inawezekana ndo likawa hili ambalo linaitwa Tino. Baada ya hapo akaenda paka pale kwa rais na akamwambia, niko timamu afande, je, kitu gani ambacho ulichoniitia? Nimekuja kusikiliza wito wako. Rais akamwambia, hapana, nimefurahiwa sana na wewe kurudi hapa, japo niliongea mambo mabaya sana na nilikushutumu vibaya sana, lakini natamani siku moja nikiri mbele ya umati wa watu kwa kile kitu ambacho nilichokufanyia. Naomba unisamee sana kijana wangu. Sikujua kama ulienda kumponesha kijana wangu paka nikatoa amri wewe uuawe. Yule komando alijiuliza maswali mengi sana, kwa nini rais anataka kukili. Baada ya kugundua hilo sasa, ndipo aliporudi paka chumbani kwake, yani paka chumbani kwa yule komando alipotoka kwa rais. Baada alipofika katika kile chumba cha komando, ndipo hapo sasa alipomwita yule mwanamke na kumwambia kwamba naomba nieleze ukweli, wewe ni nani na umetokea wapi? Alimchapa sana mikanda ya kijeshi na alitoa bunduki ama bastora na kumwekea katika kichwa chake, akasema, niko tayari kukuua wewe, maana mwili wangu wenyewe mimi ushakufa, sifahamu familia yangu iko wapi na wala mke wangu iko wapi, wewe ni nani? Ndipo hapo yule mwanamke akaanza kutoa siri kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa ombaomba na alichukuliwa na rais na kwenda kufanyiwa surgery ya kubadilisha sura ili afanane kama mkewe. Na mtu alofanya hivyo, kipindi anataka kumtaja, ghafla yule mwanamke alipigwa bastora na pale pale kufariki. Tino alipoangalia huku na kule kwamba hajaona mtu yoyote bali yeye tu yuko ndani, alizani kwamba itakuwa kesi kubwa sana na kuanza kutetemeka sana na kuogopa kitu gani, lakini ndani ya moyo wake anasema potelea mbali, kwa vile nishamfahamu adui wangu. Je, nani aliyofanya hivi? Lakini akili Tino inampa kwamba aliyofanya vile ni rais. Kwa nini alimuulia ndugu zake ama watu wake?
Basi Tino hapo alivaa vazi la ujasiri, ndipo hapo alitoka taratibu na kwenda kumkamata mtoto mmoja wa kiume wa rais, na alienda paka katika chumba kile kile ambacho alichouliwa mke wake na kumuua. Rais siku hiyo alikuwa yuko juu tu gorofani, na alijaribu kuwatuma wapelelezi wake kumwangalia yule anafanya nini. Kumbe yule msichana aliuliwa na wapelelezi wa rais, ndio alimuua ili tu kuficha ushahidi. Kipindi hicho mzee bado anahadisiwa na yule komando pale katika lile jumba la maajabu linalotisha pale ndani. Basi Tino alimwambia yule mzee kwamba mimi nimepitia vingi sana. Baada ya hapo nilipandisha tena juu na nikamchukua mke wa rais vile vile, kwa vile rais alikuwa tayari kashaanza kujificha na wala hataki kuonana na mimi. Wale mabodigadi wakaanza kusema kwamba kwa nini unamchukua mke wa rais, unaenda naye wapi? Akasema mimi natoka naye tu mara moja. Na mama kutokana yeye alitokea kumwamini sana yule bodigadi, alikuwa hajui kama anaenda kufanya kitu gani. Na alishushwa paka chini, na baada ya kushushwa paka chini na akaingizwa katika lile jumba, akamwambia mama, naomba niongee ukweli wako, watu wangapi walihusika katika kifo cha mke wangu pamoja na familia yangu? Yule mama kiukweli, kwa jinsi anavyoogopa, akasema kwamba watu ambao wanahusika mama mkwe wake na mabodigadi wenzake vile vile wanahusika wako kama watano pamoja na rais. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose sehemu ya 11 ambayo ndio ya mwisho kabisa, ujue kitu gani ambacho kilichojiri na kitu gani kimetokea. Msimulizi wako ananiita Abi Mastori hapa, na usikose sehemu ya 11. Saluti sana kwako wewe.